Yo, Sukatechtz once again. Na leo nina update kuhusiana na kampuni ya Tesla. Na kama tunavyojua, kampuni ya Tesla ni moja kati ya kampuni ambazo zinajihusisha kwenye utengenezaji wa magari yanayotumia umeme. And this time around, na kwa mwaka huu Tesla amekuja na event ambayo inaitwa WE ROBOT. Na kwenye event hii kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vimeonyeshwa. Cha kwanza kuna prototype mpya inayojulikana kwa jina la Robovan. Cha pili ni Cybercab na cha tatu ni roboti wa Tesla ambao wanajulikana kwa jina la Optimus. Nikusihi kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe ili tuendelee kwa pamoja katika video zijazo. CEO wa kampuni ya Tesla Elon Musk amezindua prototype mpya, yaani mfanano wa gari jipya la Tesla linalojulikana kwa jina la Robovan. Na uzinduzi huu umefanyika katika event ya WE ROBOT iliyofanyika huko Los Angeles nchini Marekani. Robovan ni aina ya gari linalotumia umeme, lakini pia gari hili lina uwezo wa kujiendesha lenyewe, ikiwa na uwezo wa kusafirisha watu pamoja na mizigo. Robovan ina uwezo wa kubeba watu 20. Ndani ya gari hili kuna siti, lakini pia kuna nafasi ya watu kusimama. Hata hivyo, Elon Musk hakutoa taarifa zaidi kuhusiana na kwamba gari hili litaanza kutengenezwa au uzalishwaji wa gari hili utaanza kufanyika mwaka gani. Hakueleza zaidi kuhusiana na hilo. Hakutoa pia maelezo zaidi kuhusiana na gharama au kiasi cha kununua gari hili la Robovan. Tofauti na magari mengine ya kawaida, Robovan haina usukani, ikisisitiza uwezo wake wa kujiendesha ambao ni tofauti na magari mengine ambayo yanaendeshwa na binadamu. Tukiachana na Robovan, katika event ya WE ROBOT kuna gari nyingine ambayo imeonyeshwa katika event hii ambayo imepewa jina la Cybercab. Cybercab ni toleo dogo la gari aina ya Cybertruck ambalo lina siti mbili, kwa maana ya kwamba lina uwezo wa kubeba watu wawili peke yake. Gari hili lina uwezo wa kujiendesha lenyewe, halina usukani kama kawaida. Elon Musk alitumia gari hii ya Cybercab kufika katika eneo ambalo event hii ya WE ROBOT ilifanyika. Elon Musk ameeleza zaidi kuhusiana na Cybercab, ikiwa maelezo yake ni kwamba gari hili litaanza kuzalishwa rasmi. Elon Musk ametoa maelezo zaidi kuhusiana na gari hili la Cybercab, akieleza kwamba uzalishaji wa gari hili kuanza kati ya mwaka 2026 na mwaka 2027. Lakini katika kitu kingine ambacho kimeonekana katika event hii ya WE ROBOT ni kuhusiana na kundi la roboti wa kampuni ya Tesla ambao wanajulikana kwa jina la Optimus kuonekana katika event hii. Baadhi yao walionekana wakiwa wanatembea katika kati ya watu wakiwa wanajaribu kufanya interaction na watu. Kuna wakati pia walionekana wakiwa wanacheza muziki, lakini pia kuna wakati mwingine pia roboti hao walikuwa wanaonekana wanafanya serving ya vinywaji, lakini roboti hao walionyeshwa pia wakiwa wanafanya, roboti hawa wa Optimus wanaweza kumsaidia binadamu katika shughuli mbalimbali ambazo baadhi ya vitu ambavyo roboti hawa wana uwezo wa kufanya vimeonyeshwa katika video ambayo imeonekana katika event hii ya WE ROBOT. Elon Musk pia ameeleza kwamba roboti hao wataanza kupatikana kwa bei ya dola 30,000. Katika event hii ya WE ROBOT, kampuni ya Tesla imeeleza zaidi kuhusiana na maono yake juu ya uzalishaji wa magari haya yanayojiendesha yenyewe, lakini pia kuhusiana na mustakabali wa taksi za robot. Hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo vimeonyeshwa kwenye event hii ya WE ROBOT, event ambayo imefanywa na Tesla huko katika jiji la Los Angeles. Ni kwa jinsi gani ambavyo kampuni ya Tesla ina maono makubwa juu ya uwekezaji wa magari haya yanayojiendesha yenyewe, kuhusiana pia na design na namna ambavyo kampuni inaendelea kupambana ili kuleta mabadiliko makubwa hasa katika magari haya yanayotumia umeme, lakini pia teknolojia kuhusiana na uwezo wa magari haya kujiendesha yenyewe.